Kesi namba 15 inayohusu madai ya ardhi ya mwaka 2023 kati ya wakulima na wafugaji wa wilaya ya Mbarali dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali na katibu mkuu Wizara ya Ardhi imeendelea kushughulikiwa hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Hivi leo imekuja hapa kwa ajili ya kutajwa, na baada ya kumalizika kikao cha mahakama tumetoka hapa nje na kuzungumza na mawakili wa upande wa walalamikaji ambao wametolea ufafanuzi juu ya kile kilichoendelea ndani ya mahakama.
Wadaiwa walipaswa kuleta majibu ya utetezi. Kwa hiyo majibu hayo tumekabidhiwa leo hii. Kwa hiyo majibu yale yana pingamizi moja ambalo mahakama imetoa amri kwamba pingamizi hilo moja lifanywe kwa njia ya hoja za maandishi. Kwa hiyo wao waleta pingamizi wamepewa siku 7, na sisi wajibu pingamizi tumepewa siku 7 pia.
Shauri hili namba 15 linalohusu madai ya ardhi, mtazamaji, linataraji kutajwa tena siku ya tarehe 16 mwezi wa 8, ambapo mawakili wameendelea kusisitiza upande wa serikali lakini vile vile upande wa umma kuendelea kuheshimu haki za binadamu, lakini vile vile kuheshimu utaratibu katika kipindi chote ambacho shauri hili linaendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya.
Wakulima kipindi hichi ambacho wako Mbarali kwenye maeneo yao waendelee kubaki kwenye maeneo yao kufanya shughuli zao kadri ya uwezo wao, lakini pia upande wa serikali wazingatie haki za watu. Sio kwamba wakati shauri liko mahakamani then bado watu wanalazimishwa kutaka kuhamishwa au kutishwa kwa namna yoyote. Ni jambo la msingi sana kuzingatia.
Ikumbukwe kwamba hili ni shauri la madai ya ardhi ambalo limepewa usajili namba 15 la mwaka 2023 ambalo linahusu mgogoro wa ardhi kati ya wakulima na wafugaji wa wilaya ya Mbarali dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mgogoro huu umeanza muda mrefu lakini hauishi, tunashangaa ni kwa nini. Akina mama tunahangaika, tuna watoto wanasoma, leo tunashindwa kulipa ada.
Tunashindwa jinsi ya kuishi, kujikimu kimaisha. Watoto wanashindwa kusoma. Chakula tupate wapi?
Uchumi na nini, tunategemea kilimo. Sasa leo hii unapoambia kuhama, mwisho wa siku labda naweza nikasema watoto mwisho wa siku tutawatelekeza kwa sisi wa baba.
Kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, mimi ni Dickson Kanyika.